Jamani, habari zenu. Kwanza ningependa kuwashukuru nyote kwa kufika, sababu tamko linatakiwa liwe tamko limetamkwa kweli kweli. Na hii inaonyesha jinsi gani nyinyi ni wachapakazi, sababu wanahabari haina haja hata kuwaita muda mwingine, lakini pia nawashukuru sana kwa kurespect tamko na tamko hili. Yani I wish ingekuwaje, yani ndio sielewi, lakini kikweli hili kweli tamko na jinsi nilivyokuwa keen sana kutaka kujua, eh? Nawashukuru sana. Nitasoma kwa sababu ni mambo mengi sana ambayo nimejikaa nimejiandaa na kuwafikiria nyinyi ili mpate kitu ambacho ni kweli ambacho nimekiandaa na ni kweli tamko. Au kwa hiyo mkiona nasoma msishangae, nimechukua muda wangu na kuandika hivi vitu kwa kuwaheshimu Watanzania, wana burudani, waandishi wa habari, wanasiasa, viongozi wote wa rika mbalimbali, wa nyanja mbalimbali na vijana wote mpaka wazee. Kwa hivyo mtanielewa. Kwa hiyo nashukuru sana kuitikia wito wangu. Nashukuru sana kuitikia wito wangu, tamko rasmi ndio hashtag kwa chochote ambacho utakuwa umesikia hata katika habari zenu ambazo mtakazokwenda kuzitangaza katika vituo vyenu vya habari. Tamko rasmi la Alikiba, hiyo ndio hashtag. Bila kupoteza muda, basi ni vema tukaendelea na kilichotufanyaje, kilichotuleta. Ndio leo nina mambo mawili matatu ya kuzungumza na nyinyi, ila kubwa ni hili la Alikiba Unforgettable. Alikiba Unforgettable ni jambo kubwa sana ambalo limetuleta sisi wote hapa, limefanya mpaka mimi nikawaita waandishi wa habari wachapakazi. Huenda mlikuwa mnajua ni labda nina tamko gani au kitu gani cha ajabu Alikiba imekuwaje, maana si mambo ambayo nimezoea kufanya. Lakini nafikia wakati na mambo yanabadilika, nafikia wakati vitu vingine vina change, lakini vile vile ni kujua kwamba uwepo wenu waandishi wa habari kiwaita mtatokea. Mimi Alikiba, ukisha mwaka huu wa 2019, huu mwaka ukiisha nitakuwa nimetimiza miaka 17 katika muziki wangu wa Bongo Flava. Muziki wetu, samahani, nimesema muziki wangu wa Bongo Flava, lakini mimi binafsi katika game ya muziki wa Bongo Flava nitakuwa nimetimiza miaka 17. Muziki ambao umekuwa ukikua kila siku, unatengeneza njia na ramani, ajira kwa watu mbalimbali, hasa vijana. Kwa hivyo tayari ni kazi ambayo inaheshimika tokea hapo. Unaelewa? Before kuna maneno fulani yalikuwa yanaongeleka bwana, wasanii ni watu wa unauni. Ni kweli. Na nyinyi waandishi wa habari ni watu ambao mmeweza kuweka mambo sawa, pia kuonesha watu kwamba muziki ni ajira kubwa sana, kwa sababu nyinyi mko mnatufatafata sana. Tuonekana kama leo bwana Alikiba kaonekana Twanga Pepeta kwa sehemu fulani, ama leo Alikiba amefanya kitu fulani, ama Twanga Pepeta unaingiza kitu fulani. Kwa it means kwamba nyinyi hapa tunawafanya mnafanyaje, mnapata habari na nini. Sio umbea, watu wanaita umbea, lakini ni wanahabari, nyinyi ni wanahabari. Unaelewa? Kwa hivyo mnaelewa kwamba muziki ni kazi kubwa sana ambayo imebadilisha maisha yetu sisi wote hapa. Muziki huu kwa upande wangu umenipa na kuniwezesha kuwa na vitu vingi sana. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, watu mbalimbali waliokuwa na mimi tangu naanza mpaka leo, bado wananisupport, hasa fans wa Alikiba.
Unaelewa? Fans of Alikiba. Fans, wafuasi wa Alikiba. Nawashukuru sana kwa daima kuwa demand na ya ladha ya muziki wangu mpaka ninapoingia miaka 17 mwakani, mpaka nitakapoingia miaka 17 na wananipenda na kunipa support vile vile. Hata mara nyingine upendo wao kwangu na kwa muziki wangu unazidi kuongezeka, hivyo nazidi kuwashukuru. Hivyo basi nami leo hii kwa nini nisiwashukuru kwa namna hii? Namna hii ambayo Alikiba nimeona nifanye itafaa. Alikiba nitawaletea. Alikiba nitawaletea Alikiba Unforgettable Tour. Alikiba Unforgettable Tour ina vitu vingi sana ndani yake. It's not just a tour wala concert. Sawa? Sio tu tour ama concert. Kuna vitu vingi sana. Hii ni namna ambayo nitakuwa karibu na watu wangu wa kila rika mbalimbali katika kurudisha fadhila kwenye jamii yangu na watu wanaopenda mziki wangu, hasa mziki wa Bongo Flava. Mziki wa Bongo Flava, vile vile mziki wa Alikiba katika Alikiba Unforgettable Tour. Tutakuwa na mambo mengi sana makubwa. Mambo mengi sana makubwa. Alright? Matatu. Mambo matatu makubwa ni haya yafuatayo. Lakini nitaanza kutaja moja moja. Ni ujenzi wa ndoto kazi kwa vijana. Ujenzi wa ndoto kazi kwa vijana. Hiyo in Swahili. Lakini in English ni career building kwa wanafunzi wa vyuo. Nadhani tumeelewana hapo nikisema hivi. Yeah? Waandishi habari itikeni basi. Yeah? Yeah baba. Okay, sawa. Hapa mimi na timu yangu kwa pamoja na wasanii wenzangu ambao watanishika mkono kwenye tour hii. Tutapita katika vyuo mbalimbali katika mikoa tutakayo bahatika kutembelea ili kuongea na wanafunzi wa vyuo, maana wanafunzi wa elimu ya juu ndio ngazi ya elimu kubwa, halafu wanaingia kazini wa elimu, sorry, elimu kubwa, halafu wanaingia kazini na mtaani. Kuna vingi sana wanahitaji kujua kutoka kwa watu kama sisi. Pia naamini mchango wetu kwao utakuwa na tija sana, kwa sababu mfano mimi ni msanii. Mimi ni msanii. Sijawahi kuota kama nitakuja leo kusimama au nitakuja kuonekana mtu fulani, nitakuwa kuwa role model wa wasanii wengi kwa watu wengi, hata siku moja. Umeelewa? Nilipita shuleni. Nilipita shuleni na nitarudia hili swala siku zote, kuongea kwa wanafunzi wa elimu ya chini na ya juu. Ukifeli shuleni haujafeli maisha. Unaelewa? Ukifeli shuleni haujafeli maisha. Labda Mwenyezi Mungu atakufaulisha ukienda kupractice huko uraiani. Kuna vitu vingi sana vya kufanya uraiani. Wengi ambao walifeli shuleni wapo, lakini bado wamewaajiri wale waliofaulu shuleni. Yeah? Ni kweli ama uongo? Yep.
Baba.
Alright. Kwa hivyo hilo ni la kwanza. Umeelewa? Hilo ni la kwanza ambalo nilisema hapo, linaitwa ujenzi wa ndoto kazi kwa vijana. Umeelewa? Career building. Sawa? Imeeleweka sio? Okay. La pili ni medical camp. Medical camp hii ambayo itakayofanywa hapa, kwanza nitawashukuru sana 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 Wizara ya Afya. Wizara ya Afya ambayo ikiongozwa na waziri wake Mheshimiwa Ummy Mwalimu na madaktari wote waliokubali kushirikiana na mimi kwa sababu bila kumsahau Wide Spectrum, yeah?
Kupitia kwa chief wa pharmacist Dr. Ismail Jaruf, hawa wametupa mkono mkubwa sana, wametushika mkono mkubwa sana madaktari hao na Wide Spectrum ambao watatoa pia mchango wa dawa mbalimbali katika kusupport camp hii ambayo tutakuwa tumeweka kila sehemu ambayo tutakwenda. Lengo la kempu hii ni kutoa huduma ya afya kwa watu mbalimbali bure. Sawa? Lengo ni kutoa huduma ya afya kwa watu mbalimbali bure kabisa bila kuwachaji. Tutatenga eneo katika kila mkoa tutakaopita ambao wananchi wa rika mbalimbali, watoto, wanawake na wanaume, wataweza kuja kupima magonjwa mbalimbali, communicable disease. Kitaalamu ndio yanaitwa hivyo. Communicable disease ni kama magonjwa haya ambayo watu wanakuwaga nayo afu mengine wanapuuzia kwa sababu hayana nini, lakini ni hatari kama malaria. Malaria ni hatari sana. Vile vile kuna magonjwa ya masikio, magonjwa ya ngozi. Kuna watu wanaumwa magonjwa mengine hawajui kama wanaumwa, unanielewa? Kwa hivyo watapimwa na kugundulika na magonjwa hayo. Yoyote atakayekutwa nayo basi atapimwa hapo hapo na kupewa dawa, na akipatiwa dawa basi hiyo pia itakuwa ni moja ya mchango wetu ambao tumewafanyia Watanzania, wananchi wa eneo husika ambao tutakuwa tumekwenda. Na pia watapatiwa matibabu yanayowezekanika. Pia watapatiwa matibabu yanayowezekanika, wengine watapewa na